Karibu kila mmoja. Amen. Naona kuna mtu pale inua kwanza bango lako hivi tulione. Ana maandamano, anaandamana. Inua juu kabisa. Haleluya. Shangilie Yesu. Shangilie Yesu. Haleluya. Simama Caleb. Simama Caleb. Amen. Haleluya. Shangilie Yesu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mwingine ana bango tena? Lazima tuandamane, tugome utambulisho shetani anauleta. Amen. Haleluya. Tunatia mgomo. Bwana asifiwe. Hatukubali. Amen. Haleluya. Nani mwingine ana bango? Hamna. Oh, umeogopa shetani anaweza akakutafutia kwenye kona akamwambia aha. Hamna. Wengine wako pale na mabango yao. Haleluya. Amina. Naomba wale wote wenye mabango yao waje basi. Inua mabango yako afu uje huku. Usiyafiche kule. Sogea tu na mabango yako moja kwa moja. Inua juu hivi. Kale na wewe inua bango lako tu. Mje huku mwenye mabango. Naona ya kwenu kidogo rangi yake. Inua juu kabisa. Mbona unaficha, unaogopa? Inua juu kabisa kabisa mpaka kila mmoja aone. Haleluya. Amen. Haleluya. Nasema mimi ni mtakatifu. Amen. Haleluya. Unajua wachache sana wanathubutu kusema hiyo neno. Wako tayari kusema ya Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima tuandamane. Amen. Inua kabisa juu tena. Nani anaweza kusoma kilichoandikwa? Tuanzie kule tuje tunasoma yeye. 1 2 3 kwa pamoja. Haleluya. Mshangilie Yesu. Shangilie Yesu tena. Mshangilie tu Yesu. Mbona unakataa? Shida iko wapi? Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba msiaweke chini. Hata ukitembea barabarani uko tembea naye. Ndani ya mwendo ndio. Ndani ya mwendo kasi weka hivi. Mbona watu kwa tabia zao mbaya wanazisema tu wazi, sio? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. We hata wanaojiuza unaona wanajificha. Tu wanakuja wanasema barabarani kabisa hivi. Sasa kwa nini sisi tusiji? Haleluya. Si ni Bwana alisema wakati huu tuliopo sasa ni wakati gani? Acha waovu wazidi katika uovu na watakatifu tuzidi katika nini? Amen. Hakuna compromise. Wao usinaona wenyewe wanavyojibidisha. Si ndio? Wao wanafanya assignment yao Mungu aliyowapatia. Wewe endelea kuwalaumu tu. Wewe ndio Mungu amewaagiza wafanye. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Sisi ya kwetu ni nini? Kuwalaumu na kukosoa matendo yao. Si ya kwetu ni nini? Mwenye kujitakasa afanyaje? Haleluya. Weka ziada kwenye utakatifu wako. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Mungu awabariki na mabango yenu. Amen. Wangapi wanaweza akasema kama Kalebu alivyosema? Wangapi wanaweza akasema? Sema basi. Sema tena. Mimi ni mtakatifu. Haleluya. Wangapi wanaona kama vile naona kama vile mi bado. Wangapi wanahisi vile? Wanaona mi bado. Nyosha mkono. Bwana asifiwe. Rudia tena kusema. Mimi ni mtakatifu. Sema tena. Mimi ni mtakatifu. Sema tena. Mimi ni mtakatifu. Rudia tena. Mimi ni mtakatifu. Haleluya. Unajua, kwa sababu kama Kama usipopata ufahamu huo vizuri, itakuwa ni ngumu sana kutembea katika utakatifu. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amina. Unajua kama nilisema siku nyingine hapa, Baba Joshua na rafiki yake mmoja, nadhani anaitwa, nimeshamsahau. Alikuwa tu hivi, alikuwa tu anamuona humo, anavaa tu kawaida, yuko tu hivyo, wakati mwingine amevaa sendo, anatembea tembea tu hivi, anaongea tu kawaida na maneno mengi mengi. Lakini baadaye amekuja kuwa mbunge. Nikamwona siku moja anatembea tofauti, anaongea tofauti kwa sababu ni mheshimiwa. Haleluya. Amen. Yaani namna anaongea ni tofauti, anapotembea ni tofauti kwa sababu ni mheshimiwa. Sasa ni kitu gani hiyo mbunge? Bwana asifiwe. Haleluya. Anaweza kama mbunge leo, kesho asiwe mbunge, si ndio? Lakini wewe ni mtakatifu kwa asili. Haleluya. Amen. Sasa ni lazima kwanza ukubali. Wangapi walipokuwa mama, walipoanza kuitwa mama fulani, iliwachukua muda kidogo kukubali. Kila mmoja ulikubali mara moja? Ha? Au kubali mara moja, sio? Haleluya. Au mama Sara mara moja ulikubali? Ilichukua muda kidogo. Haleluya. Kwanza yani kukubali ni mama ndio. Haleluya. Ni kweli yani ni mama, lakini hiyo jina kulikubali tena inachukua muda kidogo. Lakini unapozidi kukubali, unaona ndo unapata ujasiri zaidi wa kuishi nafasi ile. Haleluya. Unajua wale ambao hawakubali kuwa mama, maana yake ni kwa namna fulani itabidi akae mbalimbali na mtoto, si ndio? Haleluya. Si ndio maana hata wengine wanaenda wanaweka watoto wapi? Kijijini huko, ili asiitwe huku mama fulani, aitwe tu fulani. Sasa manake hataweza kutoa vile vya kwake vya mama kuvileta kwa yule mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hata na sisi kama hatukubali huu utambulisho wa kwamba sisi ni watakatifu, itafika wakati tunaacha utakatifu kanisani. Amen. Haleluya. Au tukipiga magoti hivi kuomba ni watakatifu, tukiinuka tunauacha pale utakatifu. Lazima tukubali ya kwamba sisi ni watakatifu hata kama tuko sokoni, hata kama tuko kokote kule, sisi ni nani? Watakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Rudia tena kusema mimi ni mtakatifu. Sema tu hivyo kwamba mimi ni mtakatifu. Haleluya. Amen. Hiyo ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Mimi ningeshauri kama kuna mtu ana zawadi awapatie watu waliotengeneza mabango tu hivi wajitambulishe mbele ya mtu. Kama una zawadi yoyote unaweza ukawapa. Hakuna mtu mwenye zawadi yoyote. Amna. Haleluya. Zawadi ya kwanza inaenda. Nani mwingine ana zawadi ya kuwapatia? Mama Doreen anayo zawadi ya kuwapatia. Haleluya. Amen. Nani mwingine ana zawadi ya kuwapatia? Oh, wamepata wawili. Wengine hawajastahili. Rusia na Recho. Recho amejificha kwa kule. Ha. Amina, wote wamepata. Mnaona Doreen sasa? Eh? Ingawa ni mwana, lakini kukataa utambulisho tumekosa zawadi. Jamani, si unaona ndio hivyo hivyo hata kwa Mungu, ingawa ni wana, lakini tunakosaga vya kwetu kwa sababu hatujitambui hivyo. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Umeona Doreen unavyokuwa. Haleluya. Amen. Uliona alivyompatia Dani, uliona nini kilitokea? Dani mwenyewe alishtuka. Kwa sababu gani?
Haleluya. Amen. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hajajiita hivyo, ameona hafai hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Sawa, tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Usije ukadhani ya kwamba ni neno dogo wewe kuwa mtoto wa Mungu. Sio neno dogo. Unapokuwa popote pale, falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho zinatambua. Kuna kanuni nyingi katika ulimwengu wa roho zinajiandaa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Popote pale unapokuwa katika ulimwengu wa roho umeshajipanga kwa ajili yako. Amina. Haleluya. Haleluya wapendwa. Unajua tunasoma kwenye kwamba Mungu anaangalia sana, yaani anatuangalia kila hatua tunayochukua, anatuangalia na anatuma malaika kwenye kila hatua yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na adui na mwenyewe katika ulimwengu wa roho, na yeye anaangalia, na yeye anajipanga kwenye mambo yake. Bwana asifiwe. Si Biblia inasema ni mtego unategwa popote pale kwa yule ambaye ataingiza kichwa chake ananaswa. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa kubali tu kwamba utambulisho Mungu anaokupatia wewe ndio utambulisho sahihi. Usipokubaliana nao, unaweza ukashangaa vitu vya Mungu unafanya kama Dani alivyofanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Lakini unaweza ukashangaa ya kwamba pia na wewe ni mtoto kama Dorini, lakini vitu vinakupita tu. Bwana asifiwe. Unaona mambo yanakupita tu. Sasa mbona imekuwa kama pass over? Haleluya. Amen. Ni namna tu vile tunajitambulisha. Kwa sababu sio kwamba tunajitambulisha tofauti na vile tulivyo. Ndio tuko hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio tuko hivyo. Nakumbuka kulikuwa kuna dada moja aliolewa akafunga ndoa. Sasa tumemfungisha ndoa pale. Tumemaliza kufungisha ndoa ile, tunaandika vile vitabu, akawa analia, akauliza, sasa yaani manake nitaenda kulala na huyu? Ninashangaa sasa, wewe ulikuja kufanya nini hapo kwenye ndoa? Uliwaza hivi nini tena? Maana Bwana asifiwe. Ni yeye mwenyewe tunamuuliza, umekuja kwa hiari yako? Ndio. Unampokea huyu? Ndio. Utaambatana naye? Ndio. Sasa nenda, maana yake nenda na huyu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Lakini unaweza kumcheka yule. Ndio na sisi tunafanyaga vile vile. Wenyewe tumempa Yesu maisha. Yeye mwenyewe tulivyompa yeye ametupatia. Baraka ametupa, ponyaji ametupa, shida ametupa, mamlaka ametupa, neema ametupa. Mimi ndo nimebarikiwa. Haleluya. Yule dada manake ilikuwa hisia zake zilikuwa bado hazijakubaliana na nafasi yake. Haleluya. Tayari kwa nafasi yake alikuwa ni mke. Tayari tumeshambariki pale. Alikuwa na uhuru wa kuondoka mbele ya macho yetu, wakaingia chumba kimoja. Amen. Hakuwa anahitaji labda mpaka giza liwepo, apite kwa nyuma ya ukuta hivi kwa nini nini, apite nini nini, achungulie kama kuna watu wanaona, aingie mara moja. Hakuhitaji vile. Alihitaji tu kwenda hivi na anasindikizwa kabisa na watu wanakunywa na soda na vigelegele, wanamsindikiza aende, si ndio? Bwana asifiwe. Tumefanya vile mara kadha wa kadha, na sio punde tutafanya vile kwa magendo. Amen. Haleluya. Amina. Tunawaambiaga vijana mara nyingi kwamba unapita wapi? Mlangoni. Haleluya. Amina. Ukipita wapi? Mlangoni, utakutana na vigelegele na shangwe, lakini ukipita kwingineko, hey, Kuna kiti chekundu utakiona kama vile. Haleluya. Na yaani na mambo mengine mengi yataambatana na wewe, maumivu mengi sana. Ukipita wapi? Kwingineko. Anayepita kwingineko anaitwa nani? Mwizi. Lengo lake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Nasikia mabinti. Haleluya. Yaani kama mtu anakuja kwenye maisha yako atapitia wapi? Mlangoni. Ukiona mtu anapita penginepo, unajua amekuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Mimi nishakutana na mtu mmoja miaka ya zamani kule Kinondoni. Hivyo hivyo akaendaenda, alikuwa tu ni mtu mzuri, anajilinda, anajitunza, anafanya nini, mwombaji, anafanya huduma, anafanya kila kitu. Mmoja akampatia patia maneno hapo, na peana appointment za kukutana wapi. Bwana asifiwe. Hawataki kupita mlangoni, wenyewe wanapita huko, si wapi, waende wapi huko, wanapita kwa hivi, wanapita kwa hivi, yakatokea kutokea. Bwana asifiwe. Kaingia kwenye dhambi kabisa. Haleluya. Baada ya kuingia kwenye dhambi akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, yule mtu anamwambia, mimi nafikiri sio mimi. Hapo maumivu yanaanzia hapo. Haleluya. Maumivu ndo yanaanza. Yaani yale yaliyopandwa yale ndio mavuno yanaanza. Amesema tena sio yeye. Imekuwaje wakati ni yeye mwenyewe? Hapana. Mimi nitaaminije? Mimi nitaaminije? Mimi si unajifanyaga unaenda kanisani, pengine ulikuwa unaenda huko wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Hadi jina la Bwana likaanza kutukana. Maombi yote alikuwa anaenda, alikuwa anaonekana alikuwa anaenda kwa, kumbe alikuwa anaenda kwenye maombi. Ikamvuruga sana. Ikamvuruga sana. Nimeona naye hata karibuni hapa anasema kama vile maisha yako mazuri, lakini ukikaa naye kwa tumekaa hivi tunaongea, anasema lakini wanaume ni watu wabaya sana. Sawa sawa. Haleluya. Kweli utatambua hilo. Amina. Wala hawana ubaya wowote. Ni wewe mwenyewe tu uliruhusu kupitia dirishani. Amen. Wewe ruhusu ipite wapi mlangoni? Kamuulize Rebeka alichofanya. Rebeka alimuona ile alisema nini? Akamwambia wewe tulia hapa. Wewe nikamuita kakangu aje aongee na wewe maneno haya. Haleluya. Wakaongea, kaka mtu akasema sawa, wewe maneno yako ngoja nikupeleke kwa mzee. Ampeleka kwa baba. Wakaongea akasema haya maneno yanaonekana ni ya kweli. Pita mlangoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Pita mlangoni, usipite penginepo. Ukiona mtu anapita penginepo, unajua huyo ni nani? Mwizi. Na lengo lake amekuja kwako kwa shabaha tatu. Anataka afanyeje? Aibe, halafu akishaiba achinje, baada ya pale aharibu maisha yako. Anakuacha akiwa ameharibika. Bwana asifiwe. Haleluya. Anakuacha hapo ukiwa umeharibiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nasikia wapendwa? Amen. Usidanganyike. Aliniambia dada mmoja alikuwa anapita sehemu fulani wanauza nguo. Kila akipita yule mtu anayeuza nguo anamwambia, "Aise, wewe ni mzuri. Mimi nafurahia namna unavyompenda Mungu. Mimi napendaga watu wanaompenda Mungu yani." Kila akipita na maneno haya. Yeye akadhani ya kwamba kumbe mtego unategwa mahala popote pale. Haleluya. Akaendelea hivyo anamsifia sifia, akamwambia unajua unavyopendeza hivi. Hii chukua hii. Mara ya kwanza alimwambia chukua hii nguo. Zile nguo bei anajua. Lakini akauziwa yani chini ya nusu. Ha? Kamtego. Akaona akawa anaenda kununua. Kinunua anapewa na za bure. Akafikiri ni bure kweli. Haleluya. Akaja kupata akili siku moja, wakati sasa ndo nimefika hapa. Haleluya. Mpaka juu ya makaburi wamelala.
Mtu ambaye alikuwa anaenda kanisani amejikuta anaishia kulala juu ya makaburi. Mnanielewa? Unapendwa na Mungu, sawa? Haleluya wapendwa. Mungu anawapenda. Mko salama kabisa ndani ya Yesu. Kwa wale ambao walikuwepo hizi siku hata juzi jana, uko salama kabisa ndani ya Yesu. Hakuna hatari. Uhai wako umefichwa pamoja na Yesu ndani ya Mungu. Uko salama kabisa. Haleluya. Sio wako tu, kila mmoja hapo uko salama kabisa. Hauna haja ya kupanika, hauna haja ya kukimbilia kitu. Uko salama. Hata kama kuna vitu vinapita, acha tu vipite, uko salama. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunakumbuka Danieli. Nyama pale zilikuwa zinapita, yeye hakukimbia, alijua mimi niko salama hata bila kula nyama. Amen. Haleluya. Yaani hata kama nitakosa ile nyama pale, picha itapigwa, watu wanakula zile nyama, mimi sipo kwenye ile picha. Chakula changu kikipigwa, picha ikipigwa, naonekana nakula ni mtama, chakula cha hovyo. Haleluya. Lakini niko salama. Kama ninakula mtama, niko salama. Kama ninakula nyama, niko salama, ili mradi ninakula ndani ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Uko salama kabisa. Uhai wako umefichwa, yaani hakuna hatari. Nikwambie tu ya kwamba zamani, miaka ile nyuma, miaka kule nyuma, ilikuwa unamwonaje mtu akinyoa huku hivi hapo akacha nywele hapo? Walikuwa wanaitwaje wale? Ambao walikuwa wananyoa huku chini chini huku wanaacha hapo. Miaka ya nyuma ile walikuwa ni watu gani? Na Maselanondo, wahuni. Amesema walikuwa wanaitwa Maselanondo au wahuni. Yaani ni wale watu ambao watu wa hovyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Si ndio ilikuwa vile? Ha? Lakini sasa hivi inaonekana kama vile ni fashion. Bwana asifiwe. Baadaye itakuwa nini? Hujui baada ya pale itakuwa nini sio? Haleluya. Zamani watu walikuwa wanaume walikuwa wanavaa suruali inabana, ukiangalia picha za zamani inabana, inakuja hapa hivi naenda hivi, sio? Na kiatu cha juu juu hivi. Au hujawahi kuziona zile picha? Wewe chukua picha za watu wa zamani utaona vile. Sasa sasa hizi wanaonekana oh, walikuwaje wanavaa kama wanawake, sijui vipi vipi, aina gani ya mavazi? Kwa kuna mambo mengine unaweza ukapapatikia sasa hizi, baada ya muda mfupi tu itaonekana hivi walikuwaje. Haleluya, amen. Nikwambie uko salama hata wakati fashion inapita. Amen. Uko salama tu. Sio lazima fashion imekuja na wewe uingie mle ndani. Utashangaa unaachwa, alafu kumbe baadaye ile ilikuwa ni fashion ya vibaka bwana. Sasa wewe unaendelea huko kwenye. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Sio watu wengine hata makanisani wanavaa nguo ambazo miaka yote walikuwa wanajua ni za makahaba, lakini wanazivaa. Si ndio? Haleluya. Amen. Unajua usipokubali kuwa salama ndani ya Yesu, unaweza ukashangaa unapelekeshwa tuna hii dunia hii. Haleluya. Amen. Amen. Kweli. Yaani kuna vitu vinaweza vikapita kwenye maisha yako, baadaye unashangaa hivi ni mimi kweli huyu? Haleluya. Amen. Amen. Ndio. Bwana asifiwe. Ni afadhali wewe ukubali kuwa na nani? Kuwa na Yesu. Yaani wewe ukubali tu niko ndani ya Yesu, niko salama. Haleluya. Bwana asifiwe. Uko salama bila kujali nini kipo nini hakipo. Uko salama kwa sababu upo wewe mwenyewe ndani ya Yesu. Haleluya. Haleluya wapendwa. Nilimpenda mtu mmoja akasema ya kwamba yeye alikuwa kuna wakati alikuwa hana pesa ya kutosha. Sasa akaona akisema ya kwamba hana hela ya kutosha kwa ajili ya chakula, watu watamwambia sasa wewe ulokole wako unakusaidia nini? Kwa akaamua mimi nitakuwa na lifestyle of fasting. Yaani nitakuwa mimi ni mfungaji wa kudumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa yeye ilikuwa kazini amefunga siku zote. Yaani siku zote kazini amefunga.
Kwa hata kama hela hamna, nani atakayejua? Yes, ni wanajua ni mtu aliyekuwa yani alikuwa ameshafunga hata kabla na yuko kwenye mfumo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa akaendelea tu pale, hakuna hata mtu mmoja aliyejua chochote mpaka alipovuka ile kipindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa akaepuka ile watu mwisho wa mwezi ana madeni kwa mleta vitafuno, ana madeni kwa mtu anayeleta lunch. Yeye akaepuka hiyo. Kwa sababu gani? Yuko kwenye mfungo, kwa anapata faida maradufu, kwa sababu anapata faida ya kuwa na shirika na Mungu. Haleluya. Lakini pia anapata faida ya kusema na anaepuka madeni. Sasa unajua kilichokuja kutokea? Bosi wake akampatia zawadi ya kumuongeza mshahara kwa sababu alikuwa ndo mtu pekee ambaye hajadai advance. Haleluya. Hakuwahi kudai advance. Hakuwahi kupata mashtaka juu yake ya kwamba hataki kulipa madeni, kwa sababu watu wanachukua madeni, nguo wanachukua madeni, nini wanachukua madeni. Sasa baadaye watu wanakuja mpaka kwa bosi wanadai, bwana huyu amechukua madeni hataki kulipa. Kwa inabidi mpaka waanze kuandikishana kwamba watamkata kwenye mshahara. Lakini yeye akaonekana peke yake hana huo usumbufu. Bosi akamwambia HR, muongezewe bila hamna sababu yoyote tu, kwa sababu hatusumbui, aongezewe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya wapendwa. Mungu atakupatia kupendelewa kama umekubali kukaa kwenye nafasi yako. Haleluya.